Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeanza kampeni ya kutoa elimu kwa mlipa kodi kwa wafanyabiashara mkoani Songwe, na matarajio ya mamlaka hiyo juu ya elimu ya mlipa kodi ni kuhakikisha wanawafikia wafanyabiashara waliopo katika mkoa wa Songwe.
Naitwa Lutufyo Mtafya, nasimamia idara ya elimu na mawasiliano, niko mkoa wa Morogoro TRA, na niko na wenzangu katika programu yetu kuelimisha mikoa mbalimbali kwa maana ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa pamoja na mkoa wa Songwe, ambapo tunahitimisha siku ya Jumatatu, ambapo tutakuwa na wadau kwa maana ya wafanyabiashara walioko katika eneo la Tunduma. Na tumefanya hivi ni mchakato au ni mkakati wa TRA kitaifa, kwa sababu kanda mbalimbali ambazo zipo katika nchi yetu kumekuwa na timu kama hizi zikielimisha masuala mbalimbali yanayohusu kodi, hususan mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi. Mnafahamu kwamba kila mwaka kama ilivyo ada, serikali imekuwa ikifanya mabadiliko ya sheria mbalimbali ili kuendana na sera zake na malengo mahususi. Sasa mwaka huu wa fedha serikali pia imefanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi, na sisi katika kutimiza ridhaa ya ulipaji kodi kwa hiari ni wajibu wetu kuelimisha walipa kodi na wadau mbalimbali wa Mamlaka Mapato Tanzania. Kwa hiyo katika timu yetu tumekuwa tukielimisha kwanza, tukiwaelekeza wafanyakazi katika maeneo mbalimbali ambayo tumepita, lakini vile vile tumekuwa tukikutana na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara na kuzungumza nao. Na leo hii tuko hapa Vwawa, tayari tumeongea na wafanyabiashara na walipa kodi kwa ujumla kupitia redio zilizopo katika wilaya hii ya Mbozi, lakini vile vile tumezungumza na wafanyabiashara wa kada mbalimbali waliopo katika eneo hili la Vwawa. Kama nilivyosema, tutamalizia jukumu letu siku ya Jumatatu katika eneo la Tunduma ambapo tutaelimisha wafanyabiashara pale kuanzia saa 3 kamili. Kwa kawaida mauziano yanapofanyika ni vema wananchi wazingatie mikataba. Mauziano ya ardhi, mauziano ya majengo au nyumba, ni vema wananchi wazingatie kwamba wapo wanasheria ambao ndio wanahusika katika masuala haya ya mikataba ya mauziano. Na katika suala la kodi, mabadiliko ambayo tumeyazungumza kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ni kuhusiana na namna gani faida inayopatikana kutokana na mauziano ya ardhi au majengo inavyokokotolewa, lakini vile vile ni namna gani kodi inatozwa. Kwa kipindi kirefu sana serikali ilikuwa inapokea maoni kutoka kwa wananchi wakielezea kwamba kiwango kinachotumika kukokotoa faida inayopatikana kwenye kuuza rasilimali ardhi pamoja na majengo ni kiasi kikubwa. Sasa hivi serikali imekuja na kiwango cha 3% badala ya 10% katika mauziano ya rasilimali hizi ardhi pamoja na majengo, ili kutoa fursa kwa watu ambao hawatunzi kumbukumbu zinazotumika kuendeleza kumbukumbu za gharama zinazotumika kuendeleza ardhi au majengo, waweze kulipa kodi hiyo vizuri, lakini kwa unafuu mkubwa kama nilivyosema, kwa kiwango cha 3%. Naamini kwamba kwa serikali kushusha kiwango mpaka 3% kitawezesha wananchi kurasimisha ardhi. Watu wanafahamu kama mtu akirasimisha ardhi itakuwa rahisi zaidi kuweza kuitumia ardhi ile kama bond, mtu anaweza akaitumia kukopa ili kujiendeleza zaidi kimaisha.
Majina yangu naitwa Elia Mwamengo Sibeye. Mimi ni afisa mtendaji wa TCCIA mkoa wa Songwe, wengine wanapenda kuita chemba ya wafanyabiashara. Kwanza kabisa ni washukuru waandishi wa habari kwamba tumeanza semina Zetu na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa hapa mjini Vwawa. Jambo ambalo ninataka kulizungumzia ni kwamba semina ni nzuri na mafunzo yameandaliwa kwa uzuri kabisa. Pia tumepata fursa ya kupata taarifa za mabadiliko ya sheria ya kodi ya mwaka huu 2023. Na kwamba jambo ambalo limefurahisha vizuri sana ni kwa swala la hasa la vitenge ambalo kwa mkoa wa Songwe hasa kwa mji wa Tunduma lilikuwa kilio kikubwa kwa wafanyabiashara kwamba wanashindwa kufanya biashara ukilinganisha na upande ule wa Zambia kwamba kule wanalipa mapato kidogo kwa sababu kodi zao ziko chini. Lakini leo tumepata mafunzo kwamba sasa serikali kupitia TRA wamerekebisha kulipa kodi kwa maana ya kwamba sasa mfanyabiashara akiagiza atalipia asilimia 35 toka asilimia 50. Hicho ni kiwango kikubwa sana serikali imefanya. Kwa hiyo tunategemea sasa wafanyabiashara wataanza kuagiza mizigo kwa wingi na hii imekuwa ni fursa kubwa kwao sasa. Serikali kupunguza kiasi cha asilimia 15 kwenye masuala ya biashara ni kiasi kikubwa sana. Kama mtaalamu wa masuala ya biashara ni kwanza hiyo tunasema sasa ni faida. Kwamba hii faida ya asilimia 15 itaanza kwenda moja kwa moja kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo ni wasihi wafanyabiashara wa mkoa wa Songwe watumie hii fursa ambayo serikali imepunguza kodi ya uagizaji wa vitenge. Ni wasihi pia waendelee kupata taarifa zinazohusiana na biashara mbalimbali ukiacha tu vitenge. Pia tumeona hata mabadiliko ya sheria kwenye biashara zingine. Wachukue hii fursa. Ofisi za TRA sasa tumeambiwa na taarifa zipo sahihi kabisa kwamba zimefunguliwa. Ni wasihi wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Songwe wasiogope kuwatembelea na kutembelea ofisi za TRA zilizopo mkoani Songwe, kwa maana hata kule wilayani, wilaya ya Songwe, wilaya ya Ileje, wilaya ya Momba, wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo ni wasihi watembelee pale, watapata mambo mazuri sana na mabadiliko haya ya sheria ya kodi kwa mwaka huu yatawasaidia. Ni vizuri kujifunza kila siku. Baada ya kusema hayo, ni washukuru pia waandishi wa habari kwa kushiriki pamoja nasi, na tunaamini kupitia ninyi wafanyabiashara na wakulima wenye viwanda watapata taarifa hizi ambazo zitakuwa msaada kwenye shughuli zao.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.